ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo hii ni siku tukufu, ni siku kubwa, wanaita wanawachuoni yaum al-jam'i al-akbar, siku ya mkusanyiko mkubwa, siku ya Eid. Tarehe 8 ambayo ilikuwa ni juzi, ilifanyika au ilianza ibada tukufu ya Hija ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wale Waislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku na akawafikisha, juzi walitoka katika mji wa Makka wakaelekea sehemu za Mina, sehemu ambayo iko nje kidogo ya mji wa Makka au ya haram ya Makka. Hapo walisali sala ya dhuhuri, wakasali sala ya asr, maghribi na isha na salatu al-fajr. Kwa hiyo jana walipomaliza kusali sala ya alfajiri, wakatoka sehemu ya Mina wakaelekea sehemu ya Arafa. Ni jabal ambayo ipo nje kidogo na sehemu ya Mina. Pale Arafa walisimama katika sehemu za Arafa wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza mpaka lilipozama jua, wakaenda kulala sehemu ya Muzdalifa. Na leo asubuhi wametoka sehemu ya Muzdalifa, watakwenda kupiga kikuta cha kwanza au kikuta kikubwa, kisha wataelekea sehemu za Mina kwa ajili ya kunyoa na kuchinja. Ibada ya hija huwa inaanza yaumu tarwiya, ambao ni tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja, na humalizika baada ya watu kunyoa na kuchinja na zile ayamu tashriki tatu. Sasa sisi Waislamu ambao tupo nje ya mji wa Makka, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada maalum za kufanya. Miongoni mwa ibada hizo ni ibada ya kuchinja, vile vile ibada ya sala ya Eid al-Adha ambayo tumeitekeleza baada ya muda mfupi uliopita. Sasa katika khutba ya leo nitazungumza mambo yasiyopungua matatu mpaka matano kulingana na muda utakavyokuwa. Jambo la kwanza ni kuhusiana na saumu ya Arafa. Jambo hili limekuwa likileta mkanganyiko mkubwa katika jamii za Waislamu. Hivi leo sisi tumeswali swala ya Eid, kuna watu hawajasali sala ya Eid, wenyewe wataswali kesho, na kuna baadhi yao jana walifunga lakini leo hawakuswali, wataswali kesho. Na kuna wengine hivi tulivyoswali leo hii sisi, wao leo ndio wamefunga, wataswali Eid kesho. Jambo hili talizungumza kwa ufupi sana kulingana na makamu tuliokuwa nayo na muda tuliokuwa nao, lakini ni jambo pana na kuna uongo mwingi na propaganda nyingi zinazungumza kuwadanganya Waislamu katika swala zima la saumu ya Arafa na kuwatengenezea mazingira ya kwamba hakuna mafungamano yoyote baina ya saumu ya Arafa na kisimamo cha mahujaji katika uwanja wa Arafa au katika milima ya Arafa. Waislamu wanaaminishwa hivyo na kuambiwa ya kwamba saumu ya Arafa ni tarehe 9 kwa mujibu wa mwezi wa mji wako, na wala wewe Muislamu hauna ulazima wa kuangalia mahujaji kule wamesimama Arafa au hawakusimama. Wewe unaangalia tarehe ni lini. Sasa mimi nitalielezea hili jambo kwa ufupi sana kwamba ni kweli Arafa ni tarehe 9, ni jambo ambalo wanawachuoni wamekubaliana kwamba Arafa ni lazima iwe ni tarehe 9. Na je, ni kweli kwamba Waislamu ambao wako nje ya mji wa Makka, saumu ya Arafa kwa wao wanazingatia mahujaji au wanazingatia mwezi mwandamo katika mji wao? Hizi ni nukta mbili muhimu sana Waislamu natakiwa mfahamu. Na kabla sijazungumza hili jambo kwa undani zaidi, nataka niwaambie ya kwamba hili jambo la saumu ya Arafa halifungamani na uansari wala halifungamani na uwahabi. Hiyo ni nukta muhimu natakiwa wewe ufahamu, wala usije ukajiona ya kwamba kwa kuwa jana ulifunga na leo hii umeswali swala ya Eid basi wewe umekuwa wahabi au wewe umekuwa ni ansari. La, ni jambo la muda mrefu na wanawachuoni wa zamani wamelizungumza hili jambo kabla huo uansari haujaanza wala kabla huyo wahabi hajaja. Lakini kama mtakuwa mnawafuatilia hao mashekhe zenu na hao mashekhe wanaozungumza ya kwamba hakuna mafungamano baina ya saumu ya Arafa na kisimamo cha mahujaji katika mji wa Makka, mimi kwa kuwafuatilia kwangu hakuna hata mmoja niliwahi kumsikia akitaja kauli ya wanawachuoni au hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atatoa maelezo tu kwamba jiografia, unajua kuna watu kule wakisimama Arafa wao ndio usiku, na kuna watu wametangulia masaa 6, lakini hakuna kauli za wanawachuoni. Sasa mimi nitasoma kauli 4 za wanawachuoni wa madhhabu tofauti tofauti ili kuwaaminisha ninyi Waislamu na kuwazindua ya kwamba hili jambo ni jambo la muda mrefu, na watu wote ambao wako nje ya mji wa Makka Katika suala la mwezi wa Dhulhijja lazima wawapate mahujaji, wala sio khiari. Wala hakuna mwanawachuoni hata mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu aliyesema ya kwamba katika mwezi wa Dhulhijja watu wataangalia mwezi wa mji wao. Hii kauli watu wataangalia mwezi wa mji wao ipo kwenye saumu ya Ramadhani. Ipo kauli kwamba watu waangalie mwezi wa mji wao, lakini katika mwezi wa Dhulhijja watu wataangalia mahujaji wamesimama lini Arafa, na wale mahujaji wale hakuna ulazima kwamba ni lazima siku ya Arafa iwe ni tarehe 9. Al-Imam Ibn Hazm Al-Andalus rahimahullahu ta'ala aliyefariki mwaka 456 Hijiria, sawa sawa na mwaka 1064 Miladia, miaka 1000 iliyopita. Al-Imam Ibn Hazm kwenye kitabu chake Al-Muhalla bil Athar alipozungumzia suala la watu kutofautiana katika mwandamo wa mwezi, ikawa mwezi wa Dhulhijja watu wa Makka wametangulia na sisi tumechelewa. Je, sisi kwenye mwezi wa Dhulhijja tutapata mwezi wetu au tutaangalia watu wa Makka wako vipi? Akasema al-Imam Ibn Hazm, waman akhtaa fi ru'yati al-hilali bi Dhulhijja fawaqafa bi'Arafa al-yawm al-ashira wa huwa yadhunnuhu at-tasi'a wa waqafa biMuzdalifa الليلة 11 وهو يظنها 10 فحجه تام ولا شيء عليه. Yoyote atakayekosea, Al-Imam Ibn Hazm anasema waman akhtaa, yoyote atakayekosea fi ru'yati al-hilal lidhil-hijja, kwenye kuuangalia mwezi wa mwandamo wa Dhulhijja akakosea, fawaqafa bi'Arafa, akasimama siku ya Arafa au akasimama katika viwanja vya Arafa, al-yawma al-ashira, akasimama siku ya 10, wa huwa yadhunnuhu at-tasi', na hali ya kuwa yeye anadhania kwamba ile siku ya 10 ndio siku ya 9. Wa waqafa biMuzdalifa al-lailata al-hadiyata ashara, akasimama katika viwanja vya Muzdalifa, akaenda kulala Muzdalifa katika usiku wa tarehe 11, wa huwa yadhunnuha al-ashira, na hali ya kuwa yeye anadhania kwamba ni usiku wa tarehe 10. Imam anasema hivi, fahajjuhu tamun, hija yake imetimia, wala shay'a alayhi, wala hakuna kitu chochote kinachowajibika juu yake. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam lam yaqul, hakusema inna alwuqufa bi'arafa la yakunu illa fil yawm at-tasi' min dhil hijja. Mtume hakusema hivyo. Mtume hakusema hakika kusimama Arafa hakui isipokuwa katika siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja, au lailati al-ashirati minha, au usiku wa kuamkia tarehe 10 kwenye mwezi wa Dhulhijja. Mtume hakusema hivyo. Mtume amesema watu wasimame Arafa. Aghlab, mara nyingi Arafa ni tarehe 9. Lakini ikitokea yule anayehiji akasimama tarehe 10 au akasimama tarehe 8, hija yake imetimia, kwa sababu al-ibra huwa al-wuqufu bi'Arafa. Mazingatio ni kule kusimama Arafa, sio siku wala sio tarehe. Al-Imam akasema hivi, wa inma aujaba alayhi salam alwuqufa biha, na kwa hakika hapa na vingine amewajibisha Mtume alayhi salam kusimama kwenye hiyo Arafa. Yeye amewajibisha watu wasimame Arafa. Maneno haya utayapata kwenye kitabu chake Al-Muhalla bil Athar juzuu ya 5 ukurasa 203 kwenye kitabu Al-Hajj. Na hili jambo liko wazi. Mahujaji wa Tanzania wanaofuata mwezi wa kitaifa wameondoka hapa Saudi Arabia, wametangulia tarehe 1. Kwa maana Saudia ni tarehe 2, mahujaji wa Tanzania wale ambao wanaofuata mwezi wa kitaifa wao ni tarehe 1. Wameondoka hapa Ikiwa Saudi Arabia imetangulia siku moja mbele. Tuulizane hapa, jana mahujaji wa Tanzania walisimama Arafa au hawakusimama Arafa? Walisimama Arafa. Walisimama Arafa kwa wao, kwa mujibu wa tarehe ya mji wao, ilikuwa ni tarehe 9 au tarehe 8? Kwa mujibu wa tarehe ambayo wao wametoka nayo hapa Tanzania, kwao ilikuwa ni tarehe 8, haikuwa ni tarehe 9. Na leo hii ambao ni tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja katika nchi ya Saudi Arabia, ambao mahujaji wanamalizia ibada yao ya hija, mahujaji wa Tanzania kwa wao ni tarehe 9 ambao ndio siku ya Arafa. Sasa je, walishirikiana na mahujaji kwenda kupiga vikuta, kuchinja na kunyoa, au wenyewe walisimama Arafa jana, watasimama Arafa leo? Kuonyesha kwamba suala la Arafa halizingatiwi tarehe, halizingatiwi tarehe, bali limezingatiwa kisimamo cha Arafa ni lini kwa wao. Ikiwa ni tarehe 8 sawa, ikiwa ni tarehe 9 sawa, ikiwa ni tarehe 10 sawa. Na ndio maana nakariri tena, mahujaji wa Tanzania wakirudi mkiwauliza, nyinyi Arafa mlisimama tarehe 9 au mlisimama tarehe 8? Utasema tulisimama tarehe 8 kwa mujibu wa mwezi wetu, na tulisimama tarehe 9 kwa mujibu wa mwezi wa Saudi Arabia. Sasa Arafa ni lini? Arafa ni tarehe 9 au ni tarehe 8? Kwa lazima Waislamu mzinduke. Al-Imam Ibn al-Arabi, huyu ni mwanachuoni katika madhhabi ya Malikia, amefariki mwaka 543 sawa sawa na mwaka 1148, miaka 1000 iliyopita. Alipozungumzia suala la kuleta takbira kwa watu ambao wako nje ya mji wa Makka pamoja na kuchinja na kuswali swala ya Eid, akasema hivi: wa anna sa'ira ahli al-afaqi, ama baki ya watu wa miji mingine tofauti na mji wa Makka, taba'u lilhaj fiha, hawa watu wengine hawa watamfata anayehiji katika hizi ibada, ibada ya kuchinja, ibada ya kuswali swala ya Eid pamoja na ibada ya saumu ya Arafa, utamfata yule ambaye anayehiji. Walau laliqtida'u bisalafi, lau kama sikuwafata wema waliotangulia katika hili jambo, la da'ufa mutaba'atu alhaji min baini sa'iri ahli al-afaq, kungepatikana udhaifu wa watu ambao wako nje ya mji wa Makka kwenye kumfuata yule ambaye anaifanya ibada ya hija. Maneno haya ameyazungumza al-Imam Ibn al-Arabi kwenye kitabu chake Ahkamul Quran alipokuwa akifasiri aya nambari 203 katika suratul Baqara, aya inayosema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Alipokuwa akizungumzia masala ya takbira na mambo mengine. Huyu ni mwanachuoni wa madhhabu ya Malikia. Mwanachuoni watatu ni madhhabi ya Hanabila, na wote hawa ni wanachuoni wa zamani. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala aliyefariki mwaka 795 sawa sawa na mwaka 1393 kwenye kitabu chake Fathul Bari alipokuwa akizungumzia swala ya Eid al-Adha kwa watu ambao wako nje ya mji wa Maka, akasema hivi: wayakunu ta'jilu salati al-adha, na inatakiwa iwe kuichelewesha sala ya Eid al-Adha bimiqdari usuli an-nas min al-Muzdalifah ila Mina, kwa muda wa watu kutokea Muzdalifa kufika Mina, waramihim, na kutupa kwao vijiwe, wadhabihihim, na kuchinja kwao. Nassa alayhi Ahmadu fi riwayati Hanbal, amelielezea hili al-Imam Ahmad katika riwaya ya Hanbal. Kisha akasema hivi: liyakuna ahlul amsari, ili wawe watu wa miji mingine, tabaan lilhaji fi dhalika, ni wenye kuwafuata mahujaji katika jambo hilo. Fa inna ramya alhaji aljamrata, hakika kutupa kijiwe yule mwenye kuhiji, bimanzilati salati al-Eid li ahli al-amsar, kupo katika nafasi ya swala kwa watu wa miji mingine.
Yani sisi ambao tuko nje ya mji wa Makka katika salati ya Eid al-Adha tunatakiwa tuangalie huu muda tunaoswali uafikiane na ule muda ambao mahujaji wanakwenda kutupa vile vijiwe, ili sisi tunapomaliza kuswali na kusikiliza khutba tunakwenda kuchinja, na mahujaji wakimaliza kutupa vijiwe wanakwenda kuchinja, wakimaliza kuchinja wanakwenda kunyoa, na sisi tukimaliza kuchinja tunaruhusiwa kukata kucha na vile vile kunyoa. Hii ni kuwaiga wale mahujaji. Sasa wale ambao leo hii wamefunga, tunawauliza leo hii wamefunga vipi kuhusiana na nini kuwafata mahujaji katika mji wa Makka? Litawezekana vipi? Kwa hiyo haya ni maelezo tunayatoa kuwaaminisha Uislamu ya kwamba saumu ya Arafa ina mafungamano makubwa sana na ibada ya hija ambayo inafanyika katika mji wa Makka. Nimalizie kutaja kauli ya mwanawachuoni katika madhhabi ya Shafi'iyya. Humu mwetu watu wengi wanajiita wao ni mashafi, lakini mushafi wenyewe hawaujui. Yale madhhabi ya Shafi'iyya wenyewe hawayajui. Na hapa tunatakiwa tufahamu Uislamu ya kwamba kuna tofauti baina ya Usufi na madhhabi ya Shafi'iyya. Ni vitu viwili tofauti. Madhhabi ya Shafi'iyya ni madhhab ahli sunna wal jamaa, ni madhhabi ya haki. Hata madhhabi ya Shafi'iyya, katika madhhabi ya Shafi'iyya ambayo ndiyo madhhabi yanayofuatwa katika huu ukanda wa Afrika Mashariki, wanaelezea katika vitabu ya kwamba suala la Dhulhijja lazima watu wawasikilize watu wa Makka wenyewe wamesimama lini katika siku ya Arafa, na wala sio kuangalia mwezi wao. Alipokuwa akisherehesha Al-Minhaj ya Imam an-Nawawi, Al-Minhaj ya Imam an-Nawawi ni kitabu kikubwa katika vitabu vya madhhabi ya Shafi'i. Bali mimi ninaamini ya kwamba mashekhe wengi ambao wanajiita ni mashekhe wakubwa kitabu hiki hawajai kukisoma, kwa sababu si kila mtu anakisoma. Minhaju Talibi wa Umdatul Mufti ni kitabu kikubwa katika madhhabi ya Shafi'iyya, husomeshwa watu maalum ambao wamefikia daraja ya kukaribia kutoa fatwa, ndio wanasoma kitabu hiki. Sasa al-Imam Sharbini, al-Khatib Sharbini aliyefariki mwaka 977 sawa sawa na mwaka 1570, alipokuwa akisherehesha Al-Minhaj ya Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake kinachoitwa Mughni al-Muhtaj ila ma'rifati ma'ani alfaz al-Minhaj, alipozungumzia kadhia hii akasema hivi: walaysa yawmul fitri awwal shawwal mutlaqa, na si siku ya fitri ni tarehe 1 Shawwali moja kwa moja, sio sawa sawa kule kuamini ya kwamba Eid al-Fitri ni tarehe 1 Shawwali, hiyo sio jambo la sawa sawa, bali yauma fitri nasi, bali ni siku ambayo watu watafungua. Hapa kuna maelezo, hapa sio mahala pake kuyaelezea. Kisha akasema wakadha yaumun nahri, na hivyo hivyo siku ya kuchinja, yauma yudahi nasu, ni siku atakaochinja watu. Wa yaumu Arafa, akasema wa yaumu Arafa, na siku ya Arafa, alyawmu alladhi yadhharu lahum annahu yaumu Arafa, ni siku ambayo itawadhihirikia wao mahujaji ya kwamba leo hii ndio siku ya Arafa. Sawaun, sawa sawa, atasi itakuwa ni tarehe 9 wal ashir, au itakuwa ni tarehe 10. Haya ni maneno ya Al-Khatib Sharbini ambao yeye pia anazingatia siku ya Arafa ni ile siku ambayo mahujaji wao watajua hii ni Arafa na watasimama katika sehemu za Arafa, mamoja iwe ni tarehe 9 au iwe ni tarehe 10. Ninaamini kwa kauli hizi nne za wanawachuoni wa Kiislamu, wale wenye kuelewa watakuwa wameelewa, Na wale ambao dini yao tayari wameshaifunga na kauli ya shekhi watabakia kuwa hivyo. Almuhimu Islam, nataka mtambue pia kwamba mafungamano ya saumu ya Arafa ina mafungamano makubwa na kisimamo cha mahujaji sehemu ya Arafa. Wala hakuna ulazima ya kwamba ni lazima iwe ni tarehe 9 au iwe ni tarehe 10. Na ndio maana ukisoma katika baadhi ya vitabu vya tarikhi, mfano kwenye kitabu Al-Iqd Thamin fi Tarikh al-Balad al-Amin cha al-Imam Muhammad bin Ahmad al-Fas, vile vile kwenye kitabu Tarikh al-Islam ya Imam Dhahabi rahimahumullah, wanaelezea matukio mengi ya kwamba kuna kipindi iliwahi kutokea watu walisimama Arafa tarehe 8 pale pale katika sehemu ya Arafa walisimama tarehe 8. Na kuna baadhi ya matukio katika historia ya Uislamu, kuna baadhi ya miaka watu walisimama Arafa tarehe 10 na wako pale pale katika ardhi ya Makka. Bali kuna baadhi ya miaka watu hawakusimama Arafa kabisa na wakafanya ibada ya hija. Na kuna baadhi ya miaka watu walisimama Arafa usiku badala ya kusimama mchana. Sitaki kusoma haya matukio kwamba mwaka fulani na mwaka fulani na mwaka fulani matukio haya yalitokea. Matukio haya yapo ambayo yanathibitisha kwamba kadhia ya Arafa ni kutokana na hali ya mahujaji kule ni lini wao wamesimama. Hilo ni jambo la kwanza. Limenichukulia muda kwa sababu ni jambo ambalo lina propaganda nyingi. Niingie katika jambo la pili. Jambo la pili katika hutuba yangu ya leo ni jambo la riba. Nimekusudia kuwatahadharisha watu na riba na kulizungumzia jambo la riba kwa sababu ni balaa na ni janga kubwa ambao linauangamiza umma wa Kiislamu hivi sasa. Watu wanaishi maisha magumu, watu wanaishi katika mazingira ya dhiki, watu wanakimbia familia zao. Kuna watu walikuwa na maisha mazuri, lakini leo hii maisha yao yamekuwa ni magumu kupita maelezo kwa sababu ya swala la riba. Ndugu zangu Waislamu, riba ni haramu na hakuna dhambi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza vita na anayefanya dhambi hilo ndani ya Qur'an tofauti na dhambi la riba. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya kwenye suratul Baqara aya nambari 279, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kadhia ya riba akasema hivi: fa in lam taf'alu, fa in lam taf'alu, ikiwa hamtofanya hivyo mkaacha kula riba, fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasuli, tangazeni vita itokayo kwa Allah na mtume wake. Ni dhambi pekee ndani ya Qur'an Allah ametangaza vita na yule ambaye anaifanya dhambi hilo. Na katika aya hizo hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala aya 276 Allah anasema hivi: yamhaqullahu riba, Allah anaiondolea baraka na anaipunguza mali ya riba, wa yurbi sadaqat, na anailea na kuikuza mali ya sadaka. Kwa ndugu zangu Waislamu, riba ni haramu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir ambayo ameipokea al-Imam Muslim, hadithi nambari 1598, anasema la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba, amemlani Allah, amemlani mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mwenye kula riba, amemlani. Na al-la'na at-tardu min rahmatillah, ni kufukuzwa katika rehema ya Allah. Kisha akasema wa mukilahu, na yule mwenye kuitoa hiyo riba, wa shahid wa katibahu, na yule mwenye kuandika mkataba wa riba, wa shahidaihi, na wale mashahidi wawili wa mkataba wa riba, Faqala, akasema Mtume, hum sawaun, wote hawa katika laana wako sawa sawa. Na katika hadithi nyingine ambayo ameipokea Imamu al-Hakim kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ar-riba 73 baba, riba ina milango 73, ina daraja 73. Aisaruha, ile nyepesi yake ndogo yake, mithlu an yankiha ar-rajulu ummahu, ni mfano wa mtu kumwingilia mama yake. Ile riba nyepesi ambayo kwa sasa wanasema riba nafuu ya shilingi moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aisaruha, riba iliyokuwa nyepesi dhambi lake, yani riba nyepesi ambayo labda tuchukulie ya kwamba ni shilingi 50 ya Tanzania, ela ambayo ndiyo ela ya mwisho kithamani. Riba iliyokuwa nyepesi, mithlu an yankiha ar-rajulu ummahu, ni mfano wa mtu kumwingilia mama yake. Unaweza kumwingilia mama yako wewe, hata kama ni muhuni wa sampuli gani, unaweza kumwingilia mama yako, unaweza kumuoa mama yako. Sasa yule mtu ambaye anakwenda kuchukua riba ni sawasawa amekwenda kumwingilia mama yake. Yaani wewe kama umethubutu kuchukua riba, tunakuhukumu kwamba pia wewe una uwezo wa kumwingilia mama yako. Na kama wewe ni mwanamke umekwenda kuchukua mkopo wa riba, tutakwambia kwamba wewe una uwezo wa kuingiliwa na mtoto wako. Sasa ifikirie hili jambo. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dirhamu riba, dirham moja ya riba, dirham moja ya riba. Dirham ni pesa ambayo ilikuwa inatumika, inatengenezwa kutokana na silver, fedha. Sasa Mtume anasema dirham moja ya riba, dirham moja ya riba, yaakuluhu rajul, anaila mtu dirham hiyo, wa huwa ya'lam, na hali ya kuwa yeye anajua, ashaddu, ni kubwa mno, inachukiza mno, min 36 zania, kuliko wazinifu 36. Wachukuliwe wazinifu 36 wapangwe hapa wafanye zinaa, halafu wewe ukaenda kuchukua dirham moja, kwa maana shilingi moja ya riba, basi wale wazinifu wale 36 wewe ndio uko nao sawa sawa. Ina maana hata mzinifu pia hamfikii mla riba. Na kwenye Qur'an Allah anasema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, na Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Riba ni haramu. Na vile vile akawaahidi wale ambao wanaokula riba, la yaqumuna, hawatosimama. Ahlul ilm wametoa tafsiri mbili, hawatosimama kuyaendea mambo yao ya kidunia. Wengine akasema hawatosimama siku ambao watafufuliwa siku ya kiyama, illa kama yaqumu alladhi, isipokuwa ni kama anayesimama mtu ambaye yatakhabbathu shaitan, limemvaa yeye shetani, yani mtu ambaye amepatwa na mashetani, namna anavyoweweseka na kuto kusimama sawa sawa. Madam Allah subhanahu wa ta'ala ameshalizungumza hili ndani ya Qur'an, basi hakuna mla riba atakayeweza kufanikiwa. Na sisi tunashuhudia, nyinyi ni mashahidi, namna watu wanavyokimbia familia zao, namna watu wanavyouziwa nyumba zao, namna watu wanavyouziwa mashamba yao na magari yao, na namna watu wanavyorudi katika mazingira ya kidhalili. Leo kuna watu wamekimbia familia, bali kuna wanawake wamekimbia waume, amekwenda kuishi mbali kabisa huko kwa sababu ya riba. Ndugu zangu, riba ni haramu na muache kula riba. Na kulielezea hili jambo nitazungumza vitu viwili. Riba wanawachuoni wameigawa katika sehemu tatu. Kuna riba inaitwa riba al-fadli, na kuna riba inaitwa riba an-nasi'a, na kuna riba inaitwa riba al-qard.
Hizi ni aina tatu za riba, zote ni haramu. Siwezi kuzifafanua kwa sababu makamu hii haistahili kufanya hivyo. Lakini kwenye riba al-qardh, riba ya kukopa, ahlul ilma wameweka udhibiti kwamba kullu qardhi, kila mkopo jarra fihi naf'a, ambao umeleta manufaa, fa huwa riba. Yale manufaa ndiyo riba, na riba sio pesa. Kuna baadhi ya watu wanajua riba ni pesa. Riba ni yale manufaa ambayo wewe mkopaji, wewe mkopeshaji unayapata kutoka kwa mkopaji, kwa sababu asili ya mkopo ni kusaidiana, sio kukandamizana. Asili ya mkopo, sheria imeweka watu kukopeshana kwa ajili ya kusaidiana, sio kuumizana. Kwa hiyo mimi ninapokuja kwako kukopa, ina maana mimi nina shida, ninakuja kuazima mali yako, alafu baadaye nitairejesha, ima nirejeshe ile mali au nirejeshe thamani ya ile mali niliyochukua kwako. Sasa wewe kwa kunikandamiza mimi unanipa mali yako, halafu unaweka manufaa mengine ambayo wewe unanufaika kutokana na mimi kukopa kwako. Manufaa hayo inaweza kawa ni pesa, manufaa hayo inaweza kawa ni kazi, manufaa hayo inaweza kawa ni chakula. Yote haya ni manufaa. Na riba ya pili ambayo nitaitaja hapa ni riba ya annasia, ambayo wafanyabiashara wengi wanaifanya lakini hawajui kama ni riba. Riba nasia, wanasema ahlul ilmi, ni riba ya kuchelewesha. Yani kule kuchelewesha ndiyo kunazalisha riba. Na riba hii inatokana na miamala ya kibiashara, kubadilishana baina ya vitu viwili ambavyo thamani yake ni moja. Na kwa wafanyabiashara riba hii inapatikana katika chenchi. Mimi ninapokuja na shilingi 1000 ya noti, 1000 ya karatasi, ninahitajia unibadilishie hii shilingi 1000, unipe 200 200 au 500 500 hii ya silver. Ile ni biashara, kwa sababu mimi nimebadilishana pesa na wewe, lakini zile pesa ambazo tumebadilishana thamani yake ni moja. Kwa sheria ya dini ya Kiislamu imeweka utaratibu, mimi ninapokuja kuchukua chenchi kwako siruhusiwi kubakisha hata senti moja. Nitakupa shilingi 1000 na wewe utanipa shilingi 1000 ambayo ni 200 200. Sasa wafanyabiashara wanakosea sehemu gani? Wanapokuja kwa mfanyabiashara mwenzake, labda yeye ana mteja anahitajia chenchi, mteja amepungukiwa na shilingi 200, anakwenda yeye na shilingi 1000 yake kwa mfanyabiashara mwenzake, anamwambia chukua shilingi 1000 niazime shilingi 200. Anaiacha shilingi 1000 kwake, halafu yeye anaondoka na shilingi 200, anabakia anamdai yule mfanyabiashara mwenzake shilingi 800. Lengo lake ni kumtoa yule mteja wake. Hii ni riba. Hii ni riba haram, haifai. Ima yeye akukope shilingi 200, utamrejeshea 200 yake, au uondoke na pesa yako utafute pesa sehemu nyingine. Hili nimelizungumza kwa sababu lafanyika sana kwa wafanyabiashara. Tunawazindua ya kwamba msije mkadhania kwamba riba ni kwenda kukopa katika mabenki na katika taasisi mbalimbali za mikopo, lakini riba hii mkawa mmeghafilika nayo. Hii pia ni riba na inaitwa riba nasia. Jambo la mwisho, najua kwamba hamna haraka kwa sababu hamwendi kuchinja. Waislamu wengi hawachinji, tunasubiria mbuzi wa Waturuki, na Waturuki wanachinja kesho. Kwa hiyo isije ikawa hapa inaonekana kama vile watu wana haraka sana, wanawahi kuchinja. Hapana, hamchinji, masubiria mbuzi wa kupewa. Kwa hiyo subirini nimalizie jambo la mwisho halafu muondoke. Jambo la mwisho ni hili ambalo nimeligusia, suala la kuchinja. Lazima tuambiane ukweli, na hapa nitazungumza mazungumzo magumu kidogo, kwa sababu ndiyo wakati wake umefika.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Ibn Majah, hadithi Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: man kana lahu saa, yule ambaye atakayekuwa na uwezo, atakayekuwa na ukunjufu katika mali, walam yudahi, na hakuchinja, fala yaqrabanna musallana, asiukurubie musalla wetu, asije kuswali na sisi. Wanawachuoni wakasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza haya uqubatan lahu bitardi an majalis al-akhyar, kumfukuza mtu huyu ikiwa ni sehemu ya adhabu kukaa na vikao vya watu wema. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii ya kuchinja Waislamu wengi hawachinji, na sio kwa maana hawana uwezo wa kuchinja. Uwezo wa kuchinja wako nao. Mimi nikiwaangalia hapa kwamba nyinyi Waislamu mliopo hapa uwezo wa kuchinja nyote mpo nao, kwa sababu kuchinja ni mbuzi mmoja aliyetimiza mwaka mmoja, ambaye huyu mbuzi thamani yake wafanyabiashara huwa wanampandisha mpaka kwenye 160,000, 150,000, 120,000 katika msimu huu wa Dhulhijja. Na kabla ya hapo wanauza chini ya hapo 80,000, 70,000 unanunua. Sasa nataka kila mmoja ajiulize katika nafsi yake, hivi ni kweli ndani ya miezi 12, ndani ya miezi 12 washindwa wewe kupata shilingi 100,000 ukanunua mbuzi ukachinja? Washindwa. Ikawa wewe wasubiria Waturuki waje na ng'ombe wao. Na ndio mwana mwaka jana na sio Waturuki hawakuja, hawakuchinja huku, hamkuchinja tena, hamkupata nyama. Macho yakawa yanawatoka na watu wanapiga simu wanauliza, "Shehe, vipi mwaka huu vipi? Wewe huna uwezo wa kuchinja? Au hii ibada ya kuchinja ni ya Waturuki peke yao na ya Waarabu? Nyinyi Waswahili hamchinji? Mbona kwenye mizimu wapeleka mbuzi na kwa waganga? Ukitumwa na mganga mbuzi wapeleka, ukitumwa na mganga kondoo wapeleka, bali ukitumwa na mganga ng'ombe pia wapeleka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Unashindwa kuchinja. Mtu mzima una miaka 60, una miaka 40, una miaka 50, ndani ya miaka yako yote hujawahi kuchinja sikukuu hata moja. Huoni haya? Na vile vile katika jambo hili wanawake wanatakiwa watambue ibada ya kuchinja ni mafungamano baina ya mja na Mola wake. Wanawake wanatakiwa wachinje, wanaume wanatakiwa wachinje, mabarobaro wanatakiwa wachinje, mwenye familia anatakiwa achinje, asiyekuwa na familia anatakiwa achinje. Ni ibada ya wewe kujikurubisha kwa Mola wako. Unakuta mtu anamiliki simu, anamiliki gari, anamiliki nyumba, lakini ikifika siku ya Eid anakwenda kupanga foleni ya kusubiria mnyama. Chinjeni wanyama wenu nyinyi wenyewe. Hatusemi ya kwamba ikija nyama ya msaada usipokee, ile ni sadaka, unaipokea. Lakini leo hii siku ya Eid umemaliza kuswali swala ya Eid, ondoka wewe hapa na familia yako, wewe una mnyama wako, mke wako ana mnyama wake, mtoto wako pia na yeye ana mnyama wake. Ndani ya nyumba mnachinja mbuzi wa 5, 6, 7. Hivi ndivyo inavyotakiwa, sio kusubiria nyama za msaada. Waislamu, badilikeni, acheni ubakhili. Hii ni tabia ya ubakhili na tabia ya kupenda kupewa, na ndio maana watu wanadhalilika. Watu wanadhalilika, watapangishwa foleni, watapigwa picha, watawekewa matangazo hapo kwa ajili ya kilo 2 tu ya nyama ya mbuzi, ambapo hata shilingi 20,000 haifiki. Lakini haya ni malezi mabaya ambayo mashekhe wameelewa Waislamu kwa miaka mingi, kwa sababu shekhe mwenyewe hachinji, imamu wa msikiti hachinji, Muadhini wa msikiti hachinji, shekhe wa mkoa hachinji, shekhe wa wilaya hachinji, wote wanakwenda kuomba nyama. Haya, nyinyi mtachinja vipi? Badilikeni. Kwa hiyo suala la kuchinja, tunawaomba watu pesa wanazo. Hata kama mbuzi anaitwa 200,000, anauzwa shilingi 200,000, nenda kanunue mbuzi uchinje wewe mwenyewe. Na jambo la mwisho katika hili swala la udhiya ni swala la hija. Hizi ibada mbili hizi, ibada ya udhiya na ibada ya hija, watu wanaitengenezea mazingira kama vile ni ibada ya matajiri, yeye hahusiki. Na kuna baadhi ya Waislamu hawana mawazo kabisa ya kufanya ibada ya hija, kabisa hawana mawazo hayo, lakini ana mawazo ya kujenga, ana mawazo ya kununua gari, ana mawazo ya kuongeza biashara zake. Na kama ni mfanya biashara, biashara zake anazichukulia Dar es Salaam, basi ana mawazo ya kuvuka Dar es Salaam aende Nairobi, ikiwezekana aende Dubai, ikiwezekana aende mpaka China, lakini hija hafikirii. Swala la hija ni ibada ambayo imewekwa kwa Waislamu wenye uwezo, na wewe uwezo unao, kwa sababu kama mtu amefikia hatua ana uwezo kutengeneza nyumba ya shilingi milioni 50, akatengeneza nyumba ya milioni 100, akanunua gari ya milioni 20. Hawa wote wenye magari hawa tukiwasimamisha hapa mmoja baada ya mwingine, wengi wao hawajahiji. Haya magari yaliyopaki hapa tukimsimamisha mmoja baada ya mwingine, wewe unamiliki gari, gari hii ni milioni ngapi? Milioni 15, milioni 20, milioni 40. Umewahi kuhiji? Hajawahi kuhiji. Tubadilikeni. Ibada ya hija ni ibada adhimu, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Hatuna pesa, weka pesa kidogo kidogo. Si watu wanadunduliza pesa kwa ajili ya kujenga, na kuna watu wanadunduliza pesa kwa ajili ya hija, kwa ajili ya kununua magari. Basi vile vile jiwekee utaratibu wa kudunduliza pesa kidogo kidogo kwa ajili ya kutekeleza ibada tukufu ya hija. Na wale ambao uwezo wao uko chini wajiwekee nidhamu ya kuweka pesa kidogo kidogo. Siku ya Eid ikifika, chinja mbuzi wako. Lau kama utajiwekea utaratibu wa kila mwezi kuweka shilingi 10,000 mpaka Dhulhijja ikifika una 120,000, wanunua mbuzi wako, waenda kula na familia yako. Mbuzi wa msaada wakija na ng'ombe ya msaada ikija, ahlan wa sahla, khairi. Kwa haya machache niliyozungumza, mambo matatu yatakuwa yanatosha. Kuna mambo mengine nilikusudia kuyasema, ijapokuwa wengi hamuendi kuchinja, mwasubiria nyama za Waturuki, lakini pia haipendezi kuwachelewesha. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi kwa haya tuliyoyasema, swala la Arafa, suala la riba na suala hili la kuchinja, tuyaingize katika majukumu yetu na tutahadharishane na tukumbushane. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.